توكلت في رزقي على الله خالقي، وأيقنت أن الله لا شك رازقي، وما يك من رزقي
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أحبتي في الله, kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha Funguo za Riziki kwenye halaka ya 19. Naam, ikiwa miongoni mwa funguo ambazo binadamu anaweza kutumia kwa ajili ya kuifungulia riziki yake ni hili la kurudi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, kurekebisha makosa yake na kuomba msamaha na kuleta tauba mara kwa mara. Siku moja bwana mmoja alikwenda kwenye kikao cha Sheikh Hasan al-Basri, ili hali akiwa yuko na wanafunzi wake. Bwana huyu akamwambia Sheikh kuwa mimi nina matatizo kutokea nilipooa hadi leo nina miaka kadhaa wa kadhaa, lakini sijaruzukiwa watoto. Sheikh akamwambia rudi nyumbani ujilazimu na istighfar. Alipoondoka bwana huyu, akaja mwingine akawa analalamika kutokana na mifugo, haiwani wanakufa kwa kuwa ni ukame. Sheikh akamwambia yule bwana ambaye kwamba anashtakia juu ya mifugo yake kuwa inakufa, akamwambia rudi nyumbani ujilazimu na istighfar. Akaja mwingine akawa analalamika kuwa ufakiri na umaskini, hana pesa. Sheikh akamwambia rudi nyumbani ujilazimu na istighfar. Baada ya hapo wanafunzi wanashangaa, magonjwa ni mbalimbali lakini dawa ni moja. Wakamuuliza mwalimu wao, ewe shekhe, umetoa wapi hayo? Shekhe akawaambia kwa kuwauliza, je, hamujawahi kupitia haya katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wanafunzi liliwateremkia hili jambo kama kwamba ni geni. Wakamwambia shekhe wao, sehemu gani? Shekhe akawakumbusha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanayopatikana katika surati Nuh. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia ulimi wa mtume wake Nuh alayhi salam, nikasema ombeni msamaha kwa Mola wenu mlezi, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe, atakuleteeni mvua inyeshe mfululizo, na atakupeni mali na watoto, na atakupeni mabustani, na atakufanyieni mito. Naam, haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia ulimi wa mtume wake Nuh alayhi salam, akiwahimiza watu wake juu ya hili la istighfar na akiwapatia bishara kuwa endapo mtajilazimu na istighfar, haya yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafungulieni mali, watoto, mvua, mabustani yatawajilieni kwa njia ya usahali.
به الله العظيم بفضله، ولو لم يكن مني اللسان بناطقي، ففي أي شيء تذهب النفس حسرة، وقد قسم الرحمن رزق الخلائق، وقد قسم الرحمن.
Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupatie ndimi za kudumu na istighfar mara kwa mara, hakika yake ni muweza. Wassalamu alaikum.